Mtoli nyama watazikuta chini. Naam. Na tunatengeneza timu. Tunachowaambia ni bampa tu bampa. Kanyaga, achia, Simba sogee mbele. Kanyaga, achia, Simba sogee mbele. Unagusa wapi? Ni kanyaga, achia, Simba aende pale kileleni. Kwa sababu leo Elie Mpanzu Mkiba Sawala ameanza sasa yale mambo yake. Yaani Elie Mpanzu unamfananisha na mtu mmoja anaitwa Emmanuel Arnold Okwi. Anakuwa kama anapiga anafinya, kama kumbe mtu anatembea. Pia kuhusu kijana Raja Kichasambi amekuwa hajaomba msamaha, amekuwa wakati ule anajifunga goli alikuwa chini ya umri wa miaka 18. Sasa hivi amekuja kwa wakubwa. Kwa hiyo Raja Kichasambi sasa hivi amekuwa kama Shabalala, amekuwa kama Elie Mpanzu, amekuwa mkubwa. Ndio.
Ndio, pengine mechi ya leo ulivyotazama umeuonaje mchezo leo?
Mechi ya leo tulikuwa tuna enjoy boli kwa sababu tumepiga pila gwaride. Simba anacheza mpira kutokana na timu anayocheza nayo.
Bila gwaride kwa Tanzania Prison wa jela jela.
Wajelajela leo wamepigwa pila gwaride saa 9, gonga kengele watu waingie sero. Kwa hiyo tumewatia sero wenyewe leo.
Mpanzu kwa mara ya kwanza NBC Premier League.
Yeah.
Maneno yalikuwa mengi sana, ameingia nyavuni. Unazungumzaje Mwakitalima?
Swala la Elie Mpanzu kuingia kwenye kamba ilikuwa ni subira ya muda. Unasubiri supu ichemke, uendelee kutafuta minyamanyama kwenye supu. Ndicho kilichokuwa kinasubiriwa kwa Elie Mpanzu, Mwampanzu, Mkiba Sawala. Mwampanzu, mtu wa mkoa wa Songwe. Songwe, anatokea Vwawa yule. Anaitwa Elie Mpanzu Mkiba Sawala.
Sasa saizi amekuwa sasa Mtanzania rasmi.
Sasa hivi ndio Mtanzania rasmi. Sasa ndio amekuwa Mtanzania rasmi. Kwa hiyo ni muombe kocha wa timu ya Taifa Stars asije akamwacha Elie Mpanzu, Elie Mpanzu Mkiba Sawala. Asije akamwacha kwenye timu ya taifa.
Bwana, mmepanda kileleni. Pamekuwa pamoto, unashuka unapanda, unashuka mnapanda, tuwaelewaje wana Simba? Komenti yako Mwakitalima, unaonaje pale amshuki tena au namna gani vipi?
Pale kileleni ni pazuri. Pana kibaridi fulani. Ukiwa unakaa pale sasa, kuna watu wanakaa pale kama status ya kwenye simu. Kuna watu pale kileleni wanakaa kama status ya kwenye simu, masaa 24 unaondoka unamwacha. Yaani wale waliokaa kileleni ni kama conductor tu alikuwa anapiga starter ya gari. Dereva kaja kachukua chuma yake, saizi dereva amekaa pale, chuma inatembea.
Jana
Hata Masau Bwire anajua, ila Masau Bwire mbaya sana mwanangu. Kafanya kitu kimoja kibaya sana.
nasikia ndaza ndani kama mliwatuma hivi.
Tuliwatuma kinani? Pale ni Meja Isamuhyo mara ya pili. Mara ya pili pale wanaokota alama moja. Ule ndio uwanja wa kutumia. Niwaombe hata Simba wakitoka KMC twende Meja Isamuhyo.
Si mlikuwa hivi mlisema mnaweza mkawaachia hapa.
Wapi? Tunaweza tukaenda Meja Isamuhyo. Pale Meja Isamuhyo ule uwanja huna shida kwa sababu kuanzia getini mpaka golini. Geuka nyuma, rudi, tembea mbele. Geuka nyuma, mwendo haraka, tembea.
Na dabi ipigwe kule.
Hata tena dabi ikienda kupigiwa kule, maana kule ni geuka nyuma, twende mbele. Rudi, sogea mbele. Kule ni amri moja ya kijeshi.
Yuko kwenye hiyo mauwanja hiyo majeshi.
Kwa hiyo naomba niwaambie wana Simba waendelee kula mtoli, nyama watazikuta chini. Unapovaa jezi nyeupe na nyekundu haitakiwi mtu akuguseguse mwenye mijezi ya manyoka nyoka, akitia doa kwenye rangi nyeupe hii inakuwa shida. Simba raha sana. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu wana Simba watulie. Raja Kichasambi amekuwa, tuendelee. Akipita sokoni Mabibo, mwiteni, mpeni karoti, mpeni nyanya. Umeona kama leo kule anachokifanya yule na kapu, anakusanya maokoto. Hebu mwangalieni, si yule kule, angalia kapu limejali, anakusanya maokoto.
Yaani lile likapu linakusanya magoli na hela.
Anakusanya maokoto. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba, Elie Mpanzu pamoja na Raja Kichasambi ndio wameingia kwenye mfumo rasmi. Tukutane na Mungu, niwaambie kaka yangu Juma Ramadhani Mgunda tunakuja. Wengine wamejifanya huko kujipapatua, au bahati yao. Tena nawaombea Mwenyezi Mungu wapone.
Dodoma.
Manake tulikuwa tuna shida nao kweli nao. Wale walima zabibu tulikuwa tuna shida nao. Yaani tulikuwa tuna shida nao. Yaani mimi nilikuwa na shida nao wale, lakini hasira zote za Dodoma Jiji Watakwenda kukutana nao.
Mechi inakuwaga ngumu ile, mnabebaga tu goli moja moja.
Ipi? Wapi?
Dodoma
Kwa Dodoma. Sasa hivi angeona kitakachomtokea.
bado mnajitafuta
Aje, si bado tunajitafuta. Dodoma Jiji wakipona waje, watakutana na mwana kulitafuta hapa. Wa Dodoma Jiji tunakula zabibu pamoja na juisi zao.
na waini.
Waini mama madumu tena nitakuja nayo madumu ya waini, wajiandae.
Okay, shukrani.